Yeah. It's not Pro Studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamimali na roll na riz. Piga pafu tatu na ugrind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti dai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara.
Yaje wasee, nishalodiwa hapa hivi naenda job site. Acha ni confirm kama ni the same place kama jana. Inasema tuende, hebu tuone. Highway 7, Marytown. Okay, yeah, same place, same place. So nimelodiwa saa hii asubuhi. Naenda trip ya kwanza, first trip of the day. Na kuna ka gloomy mazee, hii ni smoke from Canada.
Good morning, Bo. Good morning, Alex.
Na tuna dem moja inaitwa Alex hapa hivi. Alexandria, Alexander, I don't know, sijui. Iko nyuma yangu. Hiyo kimbia ananipita tu huyo, ananipita. Ama ananifuata the whole day. Jamii nikidrive truck mtu kuwa na pace yangu fulani. Ile not too fast, not too slow. Na maintain tu na keep everybody at bay. Unaona? Nimeingia mapema kidogo lakini kama 7:20, lakini nimelodiwa 7:24, 25 hivi, 27. So hiyo si mbaya sana. Chelewa kidogo tu. Ni kama mapema kidogo, ni kama 7 o'clock. Au anataka 7:15 truck ya first. Hizi hourly ni poa. Job kama hizo unataka kuchelewa by the way. Kuchelewa it will cost you a lot of money. Unaona? 1 hour, hata tuseme kama 45 minutes late ni kama $100. So ukichelewa 45 minutes every day, by the time wiki inaisha, you lost $500. Unaona? So don't take it for granted. Una come on time. Come before that clock ianze. Wakisema start time ni 7:30, ingia pale 10 minutes, 15 minutes before 7:30. Unaona hivyo? So naingia freeway hapa hivi, si freeway vile ni hii Minnesota Highway 41. Same barabara tunatengeneza, but hapa kuna construction hapa hivi. Kuna ndio hii imefungwa, kuna hiyo barrier hapo hivyo. Fungiwa hapa hivi.
When Terry, you go down past 78, down towards 5, that red crane, there's an echo down there.
78 what 5, huyu ni nani huyo? Kuna msee mwingine. Nakula chocolate hapa, chocolate, choco. Inaitwa milk chocolate hazelnut piece. Ndio breakfast leo. Sijabeba breakfast, nilichelewa. Nilichelewa. Sikuwa na time ya kumake breakfast bana. Mu make mayai na avocado na nini, but nilichelewa leo. So nikasema chukua chocolate ya mtoi. Hii ni si ya mtoi, hii ni ya boys, iko na hazelnut. So mnu ni ile aina nini? Ukibuy unaangalia tu ile how much sugar iko nayo. Hii haina sugar mob sana, so on a worst case scenario kama leo inakaa hivyo. Inakaa hivyo. Ama nyuma. Sijui kama inaonekana, inakaa hivyo though. Chocolate. Ina maziwa na hazelnut na nini, so it's not the best alternative, lakini si mbaya sana. Itasaidia if you're in a pinch. Kama mimi leo niko in a pinch.
Tulifanya job late jana, so mazee natry ku nimechoka sana, singekuwa na time ya kumake anything haraka haraka. Hii light imetake long ni aje? But niliingia hapa kama inazimika, nikimezimika nikiingia hapa. Na hii ndio kama minor. Major ndio ile ingine. Anyway. So hii weekend na shughuli, ndakuwa out of town kidogo for a few hours, maybe a couple of hours, 8 hours hivi. Kuna nephew wangu ameget CDL. Ako 21 by the way, just 21 year old ameget CDL. Which means hao sana wanisikizanga by the way. Nimuuliza, "What do you want to do for a career?" Akasema, "I don't know. I'm not really sure what I want to do." Nikamwambia, so the best thing, if you don't know what you want to do, mtu kama mimi immigrant, I would get my license, CDL. Imemsumbua, ameenda kama 3 4 times, 4 times hivi. Naelewa though, you drive, ameanza kudrive kama 3 years ago, akifika 18. So CDL ni kama another nini obstacle. Hizi ma instructions. Come sure you don't worry. Amepass. Ameenda 4 times by the way. Na ni mzungu. Ma-in-law wangu ni wazungu, side ya wife. So kuna party na celebrate, ana celebrate hiyo achievement this weekend. So I'm gonna be out of town. Nikipata chance ndawarekodi hiyo drive. Sitabonga sana. I don't know if you're going with two cars ama one car, siko sure kabisa. Nikienda na two so peke yangu itakuwa poa, nda record all the way. Nikienda na watoi nda record kama nimenyamaza tu, but muone barabara. Just in case, yani ile ni 2.5 hours. Hizi cameras zinaweza handle 2 hours straight. 1.5. 1.5, 2 hivi, I think. Siko sure. Zinaweza handle hiyo 2 hours though, I think so. They could. So imagine leo kuna sun, but kuna hii smoke inakatia, unaona vile tunakaa hapa hivi. Sun ina peep through, but it won't get through because of all this smoke. Canadian wildfires. Damn, damn Canadians, damn. So hii place inaitwa Chaska. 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 Ile ni Chanhassen. Chaska. Alafu naenda Shakopee. Hii ni Native American territory hapa. Hapa ni ile hapa kunyang'anywa treaty, hapa bado ni kwao. So I think kuna one of the cities imedevelop hapa hivi. Oh, by the way, World Cup, World Cup. Unaona? Hii ni before World Cup, before final. So sijui na win. Hii ni wiki before. So by the time mnawatch hii video tutajua labda ni Argentina ama ni Spain. Na make video before World Cup finals. Labda mtaona hii video after probably, because sina time ya nini kurecord mpaka weekend after game. But naona kama wamefavor Argentina sana. I think so. It's a good team, I agree, but kama wamekuwa favored sana. Na feel kama kuna thumb, wameka thumb kwa scale, they have to win. Ndio kuwe na back to back World Cup. Spain ni poa, iko na ma young players, lakini sijui Spain ikiwin itakuwa poa pia. I think they've won before. Lakini ile tu, I mean, let the best team win. By the time unaona hii video itakuwa ishafanyika World Cup. Unaona, so probably too late. Itakuwa either Argentina or Spain, I don't know. So mtajua hii video ilimekiwa before finals. Finals in this weekend, so naona. But hiyo program ni muhimu. Unajua soka inakuanga very strange. Kama hapa Minnesota wameanza mambo ya soka 2016 I think, ama 2006. Imedevelop sana. Unajua hizi ma sports unaweza kuona shangaa usema ni aje msee akicheza soka 18 year old team ya Spain amecheza soka, na how can an 18 year old play soccer international na ako 18 tu, unaona? Watu sahau hawa wase wanaanza kucheza game kama wako watoi by the way. Unapata ukienda shule kama hizi ma high school za hapa nini sahi since 2006, hizi ma high school za hii area, tuseme Minnesota, hii Twin Cities. If kama uko 12 years ni how much high school ama 12 ni no, umemaliza class 8, ukiingia high school hivi 13, high school 13, 14, 15, 16, You start playing soccer in high school, by the way. So unapata na unacheza ile, you're young but unacheza ile professional level. Kuna coach, unafundishwa, ni program. You go to school, whatever you're doing, but soccer iko the other side. So una develop talent for 4 years high school. So hiyo ni how old? Uko 12, umeanza kama uko 12, class 8, form 1, 9th grade, 10th grade, 11th, 12th grade. Hiyo ni 4 years. But uko 13, 14, 15, 16, mcheza bado game, 17, 18. 12 ni, I think it is 7th grade, sikumbuki, maybe I'm missing something. 14, 15, 16, 17, 18. Yeah, hao ndio kama wako 12 year old, by the way, 12 year hapo ndio mwili imedevelop. So hapa na mtoi amekuwa talented. So kama kuna talent, you're exceptional by 12 ukianza. So ni experience na coach na game. Alafu unajua kuna kama place moja ndawapeleka huko hivyo one of these days. Tulikuwa tunachapanga job huko kitambo, ilikuwa kama tu empty field. Wali renovate ikakuwa flat. Hiyo place inaitwa Blaine, Minnesota, Blaine. Iko na soccer field kama it's a whole place hivi, ina soccer program everywhere. Yani kama kuna soccer pitch kama sijui ni ngapi. Naweza sema niangalie how many soccer fields are in Blaine, hata sijui 20, naweza sema 20. There's so many. Yani ni soccer, soccer, soccer zimepangana hivi. So kwa hii space hapa, hii space hapa, kuna wase wa young hapa, wase middle play, watu, kila mtu cheza game. Kuna macoach, kuna mavolunteer. Na hii hata si shule, hii ni after school activity. Unatoa mtoi chuo unampeleka soka jioni. Unaona? My son anapenda soka, ule middle child anapenda soka sana, lakini juu his best friend plays soccer. Best friend wake ni mixture wa Mexico na mzungu. So una develop talent kama uko young. Kama unapata huyu msee ako 18, 19 year old acheza World Cup, alianza kama ako 12. So nyinyi mnaona kama according to ile age ya legal age ni 18, but huyu mtu yeye amecheza game the last just 8 years. Unaona? I mean, ama ni 6 years. 12 to 18. Yeah, 6 years, imagine. Almost pro level na junior team. Junior team pro level, imagine. So unamwona anacheza World Cup, sema ah, huyu msee ana bahati acheza World Cup. Na labda hata kuna timu imemline up already, amefika 18 legally, ana sign ma contract, anaingia game, anaanza game. Basketball same thing. Unaingia basketball, kuna basketball program kama uko high school. Ndio na kina LeBron James alianza kama uko 18 because he was so good at 18. Na unajua ni kama everything vile musema, huwezi sema ati utaamka leo from nowhere, out of nowhere, we show up kesho na wewe ni pro. Uh-uh, uh-uh. You gotta put in the time. Watu sawa hivyo. Unaona? You gotta put in the time. Hiyo goal yangu hiyo msemanga hapa hivi, start before you're ready, be consistent, consistency beats talent. Ndio hiyo sasa. Kama uniangalia leo, Albo anaendesha dump truck, 5 year old iko paid off. Hii ni 5 year old, 6 year old. Nimedo hii job 15 years. So the things that I'm just speaking right now kama ni mchezo, nimekuwa nikido hizi vitu repeatedly the last 16 years. Imagine. Sijaanzia hapa, naona nimeanzia mbali. Nimefail, nimesucceed, nimelearn, nimegrow, hivyo hivyo. Nimerudi back kidogo, two steps, nimeenda mbele. That's what it is. Sometimes unamsema success unashindwa alianzia wapi? They started before they were ready, wakabuild. By the time mnakam kumjua, ndio sasa amefika kwa surface hivi mnaanza kumuona. Kuna background, unaona? Na the one of the funny thing ni ile your success, your individual success, kama wewe, whoever who's watching this, if it helps, it's 100% your responsibility. 100%. Hata ni 110% your responsibility. Hakuna mtu atakusaidia kwa sababu somebody could be helping you be successful, but kama wewe mwenyewe hujaamua, it's like the guy is gonna be wasting his time. Umeona hivyo? Mimi najua hiyo example. Nina bro moja myoung, si myoung sana, but ni youngest brother. Unaona? Yeye ndio ametengeneza hiyo jina, hiyo song Maisha States. I think my brother is very talented. I think so. Mtu akum uplift akam level fulani ila ataenjoy hiyo success yake. Inaanzia mbali. Because he's my brother, for example, I really want to invest in him. Umeona? Kama vile I want to invest in Vincent Otieno na Guru Visuals, sitaki kusema jina yake. Guru Visuals, Dero Travels. Unaona? Yaani ni mse nimesema tu nikikuwa poa, I'll personally invest in these people. Hata kama siwasaidii vile nataka, Juu hao na respond differently because I'm not related to them. Unaona kitu kaa hiyo? So nikataka kuinvest na bro. Deep down invest na yeye. It seems like my brother does not understand that I'm trying to invest in him. I understand kabisa. Aoni yako na mindset yake, unaona? And I can do my own thing. So hii ndio example musema. I'm so determined. Yani niko this is my youngest brother, by the way, my youngest small bro. Tuko watano kwa familia yetu. Wanne wako States wote. I had nothing to do with hao wanne, but at least nili host seas, nika bring bro hapa. Mimi nililipa ticket ya bro, nililipa mimi mwenyewe. He's never paid me back. No. He wants more from me. I understand that. Kuna ile privilege uliamka kupata msee ako States already. I personally invested kuleta bro hapa hivi from the beginning. Just like vile niliunganisha maparo akakuja hapa. So mimi familia yetu nimesaidia watu wangapi? Watatu wakakuja hapa States. Aya, kuna mmoja mbaki. So I'm really trying to help this dude. Namuita dude, my brother. Aoni, yeah, aoni kabisa. Mindset yake iko sijui wapi. Unaona? Mpaka nimembukia embassy, ameenda amenyimwa visa visiting. Namshow msee, you can go around it. Do hivi, do, amekataa, amekataa kabisa. Umeona? Hiyo ni example tu, by the way. Nothing to, maybe ataamka siku moja. I'm hoping he does because I haven't given up on him. This is my brother, man. No, ni different. My kid bro. Si kid anymore, but you get the point. So your success is your personal responsibility. Somebody can help you along the way. Lakini deep down, 110%, you are responsible for your own success. Juu kama somebody else is helping you, then it gets tough, uta expect hawa tena wakama comfort. Uh-uh. Sometimes lazima you have to pick yourself up with your bootstraps. Hiyo ndio ideology. Though I don't believe in that ideology overall, ile tu for this example in context. Msee bana. Oh, hii ni Minnesota River, nimesahau geographic, nitakwambia geographic Malchuko, unaona hapa. So tumeingia Shakopee saa hii, unaona? Scott County, Scott County. Scott. Scott, Scott. Scott, Scott, Scott County. Hii ni river, unaona vile hizi mamiti ziko fresh hivi juu chini yake kuna maji. Trail access. Ah, kuna train nini? Sometimes kuna train hapa hivi. That's why it should be your own responsibility. Kwa nini? When the going gets tough, you, the tough guy, keeps going or gets going. Hiyo ni song. But you get the point anyway. When the going gets tough, the tough gets going. True. Naona hivyo? Kuna train, by the way, naona kama lights na flash flash. So that's what I'm trying to say. When ukisema success is my personal responsibility, even when things get tough, you'll keep going. Kwa nini? Because it's a personal initiative. When somebody else is helping you succeed, alafu they stop helping you, you know what happened? You stop succeeding. Kwa nini? Because una expect yeye akusaidie ndio wewe achieve. Mi niliambia bro, ulienda embassy, walikwambia nini? Hauna hii, hauna hii, hauna hii. Sawa. Okay, now let's start something today. That was 2 years ago. Let's work on these things you are lacking. Sababu mi najua nimekaa hapa America enough, I could be wrong by the way, to know that how the system works. Ukienda visa unyimwe visa, alafu kupatia reasons 1 2 3, then you go back personally, work hard, ubring hizo the things you are lacking, uzi update, urudi tena the second time, uambie nimeimprove. They will honor that. Naona Itoka meritocracy. Your merits will give you access. They will honor you with that. Sikudanganyi. Nikamwambia bro, walisema una travel history? Eh. Uliambia travel before? Sikuwaambia. Okay, sawa. Let's do this. Tutafute trip hapa hivi, niongee na familia hapa hivi, tukusponsor uende Dubai for hata one week. Alafu urudi. Alafu uende South Africa for one week urudi. Labda hata uende UK for one week alafu urudi. Kwa nini? Ndio ukuwe na ile ability ya travel history. Huyu ni my brother, naona? I'll go out of my way to do that. Juu ni familia, naona? Msee amekataa kabisa, hata nipigiangi simu. After that alichoka kunipigia simu. So it hurts a little bit because it's my brother, there's nothing I can do. Alizaliwa akapata mimi ni bro wake, siwezi change anything. Lakini story ni ile na use kama example. No big deal. I mean, he's a nice guy and everything. Anipigiangi simu, tujaongea karibu a year and a half. Maisha State song, yeye ndiye amecreate hiyo song. Kama ana talent, by the way. And to him, It's easy for him to do something like that. Mimi, you give me a million years, I would have never made a song like that. I mean, give me a million years, niishi 900 years. Maybe I will after 900 years. But yeye kwa mind yake, alio Maisha State sisi tunapenda. I don't know what he was thinking. Ni artist, ni musician, lakini you can never monetize your skills kama uko Kenya. So sometimes nimwambia kuja hapa, ukae hapa hivi, utry kumonetize your thing kama uko hapa. Amekataa. So imekuwa life lesson kwangu. Unaona? You can try and help somebody, but if they're not interested, there's nothing you can do. Because procrastination yake, maybe na I'm cramping up his style. Maybe anapenda kuwa Kenya. Maybe I don't even know. Mi sijui. Juu mimi perspective yangu ni different. Naonaje? Bro akuja hapa hivi kama yeye ni musician na yeye ni artist, itafungua possibilities he has never thought in his life. Unaona? Kama mimi yani unajua watu wangejua kuwin lottery, una win money, monetary gain. You win money, lottery. Train ishapita, sasa tunafunguliwa kidogo. Alafu you win money lottery. Mimi niliwin green card. Imagine. Green card. Haki ya nani? Hiyo ni kama kuwin lotto for mimi. Ni kama nilihit jackpot. Personally mimi. Kuna wase wengi washa win green card. I'm not the only one. But mimi kwangu ilikuwa jackpot. Because everything I dreamt about, everything, kuja States, in 1 year, nika nimeachieve everything. Nika nimeerase all my hopes and dreams. No. In maybe a year and a half. They are very stupid dreams, by the way. Usiniulize nikwambie. Some of them are really stupid. Kama kununua DJ controller yangu, kukuwa na camera, vitu kaa hizo. The things, it's si, hazikuwa needs, zilikuwa wants. A year and a half, na gari yangu, nimeweka ngoma ndani. So I'm mixing my own songs and listening to my own songs in my own car. Naona? Na gari iko na subwoofer, imefungua ngoma vibaya. Then nikaanza kusemaje? So now what next? Okay, let me find new dreams. So which is the quickest way to make money? I knew one friend, very few circle. One of my friends alikuwa truck driver. Ana gari yake. Unaona? This dude, man, this dude. Nani huyu? Oh, triple A. This dude, man, alikuwa na, sijui kwambie nini. Weekend tunaenda out. Maybe ni kukula, maybe ni kulewa, all in between. Msaka kufungua wallet hivi ana masoo peke yake, 100, 100, 100, 100. Namuuliza msee unadoing nini? Unadoing nini? Ati budi trucking. Ya nini? Construction. Haki ya nani? Nipeleke nione truck yako, nikaenda kuona truck yake. Hivyo tu. I knew exactly what I wanted to do. Sababu one of my biggest thing ni kukuwa financially stable. No. That was my next goal. I didn't have that goal before. Maybe ilikuwa in the background. I was financially unstable. Ama nilikuwa stable, but I was working hard just to keep up with the financial stability thing. Tangu nianze trucking, ili stabilize. Unaona? Ili stabilize kabisa. Sahii mwaga I have bigger problems sasa. Ni because I'm spending more, I have bigger problems. Unaona sasa? But that's what it is. Una try kudukutuka hiyo unasema ni hivi na hivi na hivi. Na trucking yangu si over the road. Over the road can make you money. Mi mu prioritize being home with my kids. So mufanya local. That's what I invest na hii truck expensive in keep home. You have to pick on a niche. Alafu kwame nayo. Unaona? Kwama nayo full time. Usiyumba yumba ati labda hii you can't do 10 things at the same time. You could, but utaipatia ile output unataka. Unaona? Ni poa kukua tu ile unakuwa una stick to one thing alafu unaido unaiperfect. Unaona? Perfection. So kuna impatient. Hiyo train imepita time mbaya. Time ya wasa wakienda job. People are so impatient. So tuna kudump load kwa nini, kwa neighborhood. Another new neighborhood development. Hapa ni Shakopee, Shakopee. Sha Ko double E P. Shakopee, Shakopee. Unaenda hapa hivi. Unaona hii truck ya red hapa, sijui kama mnaiona. Huyu msee huyu, huyu ndio mwenyewe huyu. Huyu msee ana truck 9. Na hii ni yake hii. Ana truck 9, 9 trucks. Na anaendesha hiyo moja ndogo hivi. Na hajai quit job, by the way. Unaona? So people are doing well. So mimi naambia hivyo, sijui kama ina make any sense.
Your success is your own responsibility, your own priorities. If you want to do it, start before you're ready. At least umeanza. Watu wengi hata waanzangi, unaona? Hata waanzangi wasema tu, ah, mazee nimesikia Albo akisema job ya cruise ship. Okay, sawa, cruise ship itakuwa job 7 days a week, but you get to see the world ile time uko off. Alafu what's the most important thing? Ni do. Hii job mufanya sahi trucking is not easy. Maybe I make it look easy. Nimeamka 4, nimeka job leo, nimeamka kama maybe 5 hivi, nimeamka 5 leo, si 4. Juu job inaanza 7:30. Aya, utakuwa hao kama ilikuwa ngapi? 6:30 kitu kaa hiyo. Ingia kwa truck 6:45 nikaanza kuja. Hii kamera nimeniwastia time kidogo kuset hizi makamera up. So nimetoka kama almost 7. Job inaanza 7:30, ni 20 minutes away. Unaona? Aya, hii job ndafanya job mpaka tuseme 4 ama 5 hivi ndio the latest. 5. How many hours? A lot of hours. I'm just driving. I'm not walking. Nakula tu chocolate hapa kwa gari asubuhi mapema. Is it easy? Yeah, over time. But once you start doing this in the summer, I'm very busy. Sina time ya kitu ingine kabisa. So nimecommit kwa hii kitu job. Utachukua truck uanze na payment, ulipe payment umalize, maybe buy truck ya pili, whatever you want to do. Focus na business. Ongea na mimi. Anu ase sudu job now. 1, 2, AJ, S&T. So hapa ni neighborhood, wanajenga hao. Hao hapa ni za mbao, kama mjaijua. Kama mtaona hao ya mbao, hiyo ni ya mbao. Oh, tuko na huyu nani huyu? Craig ama? Huyu ni Craig, hebu tuone. Ah, si Craig. Nani huyu bana? Ah, different truck. Different truck. Sijaona Craig for a while. So hii ni neighborhood hii. Tunafaa tuingilie hapa, but my neighbor alicomplain akasema no, we don't want trucks in our neighborhood. So tunaenda chini, tunazunguka around, alafu tunarudi hivi. Angalia hii smoke bana. Sijui kama mnaiona kwa video. Hii smoke smoke. Maybe inaonekana. I'm not so sure though. So nimesema hivyo, your success, your own responsibility. Responsibility? Hii ni French, hata sijui, ina sound French. Responsibility. Nobody will come and help you succeed. Niona, kwa sababu kila mtu akona path yake. Unaona? Somebody might try, kama mimi na bro wangu, I haven't given up yet. Unaona? Fanya name slap slap kidogo hivi kwa back of his head. Like politely too, politely. I don't believe in violence. He's my kid bro. Sijui kwa nini, yaani mtu ile is like I want muangalie hivi na manifest, I'm manifesting. Sasa sema hivi, manifestation yangu. Bro Kevo. Kevo akuja States. Alafu nimpatie mtambo zangu za studio. Nimconnect na wasee wengine. Aanze kuimba. Alafu mimi nikuwe manager wake, I don't even care. Ndio ni make sure na do the right thing. Alafu to make my content za kuimba. Aanze kuwa artist. Achore background, to shoot my video. Nimfundishe ku shoot video, ajue. Unaona? Hata kama aishi na mimi, hata sitamtafutia job, aishi na mimi tu full time. Unaona? Akijipanga. Man, I don't even know what to say, man. That's just what I visualize. But ni ile for my vision to become true, he has to be willing to do the same thing. Unaona hivyo? Any bro wangu, I mean, hiyo ni different. Family ni family. Family ni do or die. You don't pick them. Either unazaliwa unawapata huko ama wanazaliwa kama uko huko already. Unaona? Ni family. Hiyo ni different. Kama sahi nani Dero Travels. Dero Travels namtafutia camera. Ataona hii video atajua hivyo, namtafutia camera. I'm not doing so well financially right now because I run truck moja, but I'm pretty sure napata deal fulani hivi. Namba ya kamera ingine. Juu yeye, he works really hard on his craft. Not because ati amenifanyia anything different, ni ile tu I want to make sure that ako hooked up, ako na the right equipment. Vile yeye anataka kupush life yake, I push. Juu msee work hard. Unaona? Ako na hiyo talanta ya nini. Na hii si kamera ya giveaway, hii tu ni ile mimi na yeye personally. Unaona? Personally mimi na yeye. I wish I had more money. Like 2023. 2023 niko na make poa sana. Niko na run truck tatu. Sasa na run moja tu. Unaona? Na wife tumesplit. Wife anadu business yake vyake, mimi nadu yangu kivyangu. So akana madeni, sitaki kuinterfere, nataka tu ile pia akuwe mature. Alan kupay bills zake bidii. Emotion ni affect nini? Sasa angalia hapa, hii ni new housing development. Unaona hivyo? Inakaanga hivi.
Nyumba zimeisha, kama unaona kwa view, sijui hope inaonekana, sijui kama hizi ni hizi hao mbili unaona mbele yetu hapa hivi, hizi ni zile masample. Uzajengewa hii ama ujengewa ile ingine, those two. Unaona hii ingine iko two story, hii ni one story. Itakuwa almost the same capacity. Palomino Trail, Palomino Trail. Hizi ni ma two stories zinajengwa, unaona. New homes, buffer view, wasema hivyo. Nasema cottage series, traditional series, freedom series, unaona? Cottage, traditional series ndio hizo. So hizo sample tatu. Ama ni bring, ndakuwa out weekend. Naweza bring tour hizi mahao in the near future. Najua mnapenda video kaa hizo pia. Hii itakuwa barabara, hii kuna mchanga hapa, wameweka mchanga. Unaona? So that's what we are doing. Tumezunguka, ningeingilia pale directly, but my neighbor ali complain. They don't want trucks in their neighborhood. I get it though, I get it. We are too loud, we are too noisy. No. The neighbors are sick of us. Sick, sick. Naona bali msa ametoka hapa ndo tunaingia hapa hivi. Inaitwa Aztec Avenue. Aztec. Aztec Avenue. Pia hapa kuna mahao. Unaona hizi? Hizi ni zile ndogo ndogo kama za watu single. Two car garage, two story. Na hao too slim hivi ni kama detached townhome. Hii ni development ingine pia. Man, yani hey, Jesus, house inajengwa, Minnesota ina grow. Nyinyi wase mnafahamu kuja hapa hivi, kuja kuishi nyinyi. Ndio Trump ame pause green card bana. Katukatia ni aje? Mtaka watu wakuje, kama hujaijua, mtaka watu wakuje. So na dump hapa hivi, naona hii imeandikwa SPU. SPU. Hii ni water tank. Kama ile ya Buru, ile ya Buru Doni, ile kama mushroom. Hii ni water tank by the way. So nda lift axle up, niweke power divider, alafu ni slow down kidogo. Niweke channel 13 ndio ni communicate na umse. Channel 13 hapo sawa. So na hii ni water tank imeandikwa Shakopee Public Utilities, SUP. Shakopee SUP. In reference, kama utakuja kuishi hapa hivi utakumbuka. I'll make video ya Shakopee. So place tuna dump ni hapa by the way. Unaona? Hii itakuwa hao, hii ni barabara. This is going to be a road. Wamechimba chini hivi. So tuna try ku reinforce hii place ndio watabuild mahao pia hapa hivi. Hii itakuwa kama ni cul-de-sac, una kama round hivi mahao ziko hii side na hii side, inside and outside. Unaona hivyo? Development tu. Now I'll bring up baadaye. A year from now I'm pretty sure things like has change deadly.
You can dump in front of the dozer.
Kape. Alafu na back up. Sijui
Is there room for two of us to dump at the same time, or is it one at a time?
No, you can come do it.
huyu demo ana moto atakuja karibu na mimi hapa. Alex. Simjui personally by the way. Ile tu jina yake imeandikwa Alex kwa mlango. Unaona? Hii ni truck ya husband wake. Hazi wake. So huyu she's taken. No, usijaribu. Don't try, don't try. Hata usijaribu. Nimesema buy the dozer
That'll work. Yeah, start turning to your right here.
to the
All right, dump it off. Then you can go straight on down, take all your truck turns.
nipatie space.
That's good.
Tubadilishe kamera.
Come right on this side of him and right by my dozer.
Niwashe box nimesahau. Kidump.
Good morning.
Kama za kudump. Na kwani sikuinua axle ama nini? Naona axle moja bado iko chini. Nakata kuinuka kabisa hiyo axle. Ni aje kwani? Terrible. Ndaacha huyu dem anipite juu ako na mbio ni aje? Hii axle inanisumbua ni aje? Iko chini bado. Ah. Anyway, tutamaliza video hapa hivi, sitaki kuendelea sasa, itakuwa video mrefu sana nikiendelea. Tukirudi ni the same same trip. Mbona inakataa kuenda hii? Siku pay attention, nafikiri imeinua. Kuna axle moja ya nyuma kabisa imekwama. Hao zinakaa hivi kama una hao bado. Zinakaa hivi hizo brand new. Mbona axle imekataa kuenda na ni bother sahi tena sana.
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.
Au weka mbao, unaweka mbao ndani, alafu unaweka hiyo cover, hizo cover za green.
Pataka nganya juu nenda flip. Enda kwa chat juu na feel sin. Pendeza mbogi ndio uweze fit in.
Unaona hapa hivyo kwa hao.
Kanya mudenge ndio uweze mukis.
Ni kama si nini nylon hivi.
Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Alafu unaweka siding. Siding ndio sasa ina prevent mbao isikue nini, isikatisike.
Ngori, nikidai kwenda chat niko temple, nikidai kuna dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai panaganya ni rotejo. Wah! Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Pana manyasi hapa pia.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni kiatu ileta mi. Cheka ulibakisha nyongi. Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Ngori, nikidai fuka dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana njege niko dango. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Sasa namaliza video hapa hivi kwa lights kinishika, alafu tutaanza next time maybe.
Kubonga ni biashara.
Sasa nimeingia work mode. Unaona? See you on the next one basi wase. Peace. I'm out.